Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yamkamata mshukiwa aliyeajiriwa na Ukraine kwa mauaji ya Jenerali Kirillov. Mamlaka ya Russia inasema imemkamata mshukiwa anayehusika na mauaji ya jenerali wa ngazi za juu Igor Kirillov, ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha silaha za kemikali cha jeshi la nchi hiyo, na kuongeza kuwa aliajiriwa na Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Russia, Irina Volk, amesema mshukiwa huyo raia wa Uzbekistan mwenye umri wa miaka 29 amekamatwa katika kijiji cha Chinoe katika wilaya ya Balashikha ya Moscow siku ya Jumatano. Irina Volk amesema mshukiwa huyo ambaye jina lake halikutajwa alidaiwa kuajiriwa na huduma ya usalama ya Ukraine kutekeleza shambulio lililomuua Jenerali Igor Kirillov na msaidizi wake huko Moscow. Uchunguzi umebaini kuwa mshambuliaji huyo alikuwa ameahidiwa dola 100,000 na kusafirishwa hadi Umoja wa Ulaya baada ya kufanikisha kazi yake. Kamati ya uchunguzi imesema kwenye taarifa yake kwamba bomu lililokuwa limetegwa kwenye pikipiki iliyokuwa imeegeshwa kwenye lango la jengo la makazi ya watu huko Ryazansky mjini Moscow limelipuka mapema na kumuua Kirillov na msaidizi wake. Msemaji wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa Russia amesema mshukiwa huyo amekiri kutega bomu hilo. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi, vile vile naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev kupitia Telegram anasema haiwezekani kupuuza maoni ya gazeti la The Times. Anasema baadhi ya wanaharamu katika tahariri waliita shambulio la kigaidi dhidi ya Kirillov na msaidizi wake kitendo halali cha ulinzi. Vizuri sana. Kwa mantiki hii, maafisa wote wa NATO walioamua kutoa msaada wa kijeshi kwa Banderite Ukraine wanahusika katika vita vya mseto au vya kawaida dhidi ya Urusi kwa wazalendo wote wa Urusi, Medvedev aliandika. Aliongeza kuwa maafisa hao daima wana waandamizi wao ambao pia tangu sasa ni walengwa halali wa kijeshi. Anasema hii inaweza kutumika kwa mbweha wengi kutoka gazeti la The Times ambao kwa uoga walijificha nyuma ya tahariri hiyo. Inaweza kuwa usimamizi mzuri wa uchapishaji. Je, hiyo inaleta mantiki? Hakika ina maana inayomaanisha kuwa mwangalifu, mambo mengi tofauti hutokea London, Medvedev alihitimisha. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kwamba ushiriki wa Belarus katika mazungumzo yanayoweza kutokea kuhusu Ukraine ni muhimu. Anasema tunathamini na kuunga mkono juhudi za amani za Minsk na tunaona ni muhimu kwa mshirika wetu wa karibu kushiriki katika mazungumzo ambayo yatajumuisha ushiriki wa Urusi. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza zaidi kwamba kuzingatia maslahi ya Belarus, haswa masuala yake ya usalama, ndio kipaumbele cha juu cha Urusi. Zakharova alisisitiza kwamba licha ya shinikizo la Magharibi na hadithi za kupotosha za NATO, Belarus mara kwa mara imetoa jukwaa na juhudi za upatanishi chini ya makubaliano ya Minsk, kikundi cha mawasiliano na mikutano ya muundo wa Normand kwa mazungumzo ya 2022 ya Urusi na Ukraine. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa jamii mbili katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Inasema vitengo vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Trudovoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya operesheni madhubuti. Vitengo vya kituo cha vita vilikomboa pia makazi ya Starie Ten kama matokeo ya operesheni ya kukera iliyofanikiwa, wizara hiyo ilisema. Kundi la vita la Russia Kaskazini limesababisha vifo vya watu 50 kwa jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Marekani imekuwa mshiriki wa haraka katika mzozo wa Ukraine baada ya mashambulizi ya mifumo ya masafa marefu dhidi ya eneo la Urusi. Mkuu wa wafanyakazi wa Urusi Valery Gerasimov anasema njia iliyofuata ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine iliidhinishwa na Marekani na washiriki wao wa NATO kutumia mifumo yao ya silaha za masafa marefu dhidi ya eneo la kina la shirikisho la Urusi. Kimsingi Marekani ilijiruhusu kutumia mifumo hii dhidi ya eneo la Urusi, Gerasimov alisema. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine haviwezi kuingiza data za kijasusi za anga za juu na kuandaa kazi za kuruka kwa makombora. Marekani baada ya mashambulizi dhidi ya eneo la Urusi kwa kweli imekuwa mshiriki wa haraka katika mzozo huo, kumaanisha kuongezeka kwake kuipa msaada. Vile vile matumizi ya Urusi kwa makombora ya masafa ya kati ya Oreshnik katika eneo la Ukraine umeilazimu London kuchukua mtazamo wa tahadhari zaidi kuhusu mashambulizi ya silaha za masafa marefu ndani kabisa ya Urusi. Balozi wa nchi hiyo nchini Uingereza Andre Kelin anasema si kwamba wao wawakilishi wa London walikuwa na hofu, lakini kwa ujumla waligundua kwamba jambo jipya kabisa limeonekana kwenye eneo la tukio. Hilo ndilo jambo la kwanza. La pili ni kwamba tumelipiza kisasi kwa matumizi ya Storm Shadow, makombora ya masafa marefu ndani ya eneo la Urusi. Hiyo ni dhahiri pia kufuatia kile kinachotokea.
Mwanadiplomasia huyo alisema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Russia 24. Kulingana na Kelly, mwitikio rasmi wa Uingereza kwa uzinduzi wa kombora la Oreshnik haukuwa wazi. Wakati huo huo, katika jamii ya wataalam, bila shaka kulikuwa na uchunguzi mkubwa wa uwezo wa kombora la Oreshnik kupelekwa kwake kwenye eneo la Belarus, ambalo wacha tuseme hatua yoyote huko Europa inaweza kufikiwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Novemba 21 kwamba Marekani na washirika wake wa NATO walikuwa wametangaza awali kwamba wataidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraine ndani ya Urusi, ambapo makombora ya Marekani na Uingereza yalishambulia vituo vya kijeshi vya Urusi katika eneo la Kursk na Bryansk. Alisema kuwa Urusi ilijibu mashambulizi hayo kwa kurusha kombora jipya zaidi la Urusi la Oreshnik hypersonic la masafa ya kati lenye kichwa cha kivita kisicho cha nyuklia kwenye kituo cha ulinzi cha Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Uingereza inajaribu sana kumwokoa Zelensky ambaye tayari anatazamwa kama kicheko na Marekani. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu nyingine la Ukraine na mkuu wa zamani wa chama cha upinzani, chama ambacho kimepigwa marufuku nchini Ukraine, anasema chini ya rais aliyeketi wa Marekani Joe Biden, Zelensky aliwakilisha makubaliano kati ya majeshi ya Marekani na Uingereza. AU haijawahi kupiga simu hata kidogo, lakini kwa kushindwa kwa Demokrati, uungwaji mkono wa Zelensky umepungua, wakati Zelensky anasalia kuwa mshirika macho wa London. Yeye ni mzaha na aliyeshindwa kwa wanabibi wa Marekani. Kwa hiyo Washington itataka waziwazi kuchukua nafasi yake, huku uchaguzi ukiwa ni chaguo la kibinadamu zaidi kwa hili, ameandika mwanasiasa huyo katika safu yake. Medvedchuk aliongeza kuwa hali hii haifai London hata kidogo. Kulingana na yeye, Uingereza haifichi nia yake ya kuharibu Umoja wa Ulaya na mzozo wa Ukraine na kisha jadi kujificha nyuma Marekani mara tu mambo yanapokuwa magumu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Kremlin haijazungumza na timu ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu mjumbe maalum wa Marekani kwa Ukraine Keith Kellogg kuja Urusi wakati fulani katika siku zijazo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, hapana, hatuna maelezo. Tuliona ripoti kwenye vyombo vya habari kwamba ziara kama hizo zinapangwa, lakini kumekuwa hakuna mawasiliano na timu ya Trump katika suala hili, msemaji huyo alisema. Hapo awali Bloomberg iliripoti kinukuu vyanzo vyake kwamba Keith Kellogg, mjumbe maalum wa Trump kwa Ukraine, yuko tayari kuzuru Moscow kukusanya habari ikiwa ataalikwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile nchi za Ulaya zinajadili kuhusu kutumwa kwa wanajeshi 100,000 nchini Ukraine iwapo kutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano au amani, Reuters inaripoti kinukuu vyanzo mbalimbali. Kulingana na maafisa wa Ulaya na Ukraine, kikosi hicho kinaweza kuundwa na muungano wa mataifa 5 hadi 8 yakiwemo Ufaransa, Ujerumani, Italia, Uingereza na Poland. Wachambuzi na maafisa wanaamini kwamba ukubwa wa kikosi hicho kingetegemea sana dhamira yake sahihi. Baadhi ya wachambuzi wamependekeza karibu wanajeshi 40,000 wanaweza kuwezekana, Reuters inabainisha. Vyanzo hivyo pia vinasema kwamba mjadala hadi sasa ulifichua mkanganyiko juu ya kama ujumbe wa baadaye wa Ulaya utachukua jukumu la jadi la kulinda amani kama vile kufuatilia mstari wa kusitisha mapigano au kutoa kizuizi kikubwa dhidi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, utawala wa rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden unapanga kutuma msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.22 kwa Ukraine ifikapo mwisho wa 2024. Pota ya Marekani ya masuala mazima ya ulinzi imeripoti kwa kurejelea afisa mkuu wa idara ya ulinzi ya Marekani. Kulingana na chanzo, mgao wa fedha unatarajiwa ndani ya mfumo wa mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine unaojumuisha ununuzi wa silaha kutoka kwa wazalishaji wa Marekani. Mapema Disemba, Reuters iliripoti ikitoa hati kwamba utawala wa Marekani ulikuwa ukifanya kazi ya kuandaa mfuko mwingine wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 988 kupitia USAI. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.